Dokta, najua hii ni professional yako.
Ndio. Ndio.
Nahitaji kujua ukweli. Huyu mgonjwa atapona au la?
Siwezi nikakwambia kwamba atapona ama atapona moja kwa moja kwa sababu kama unavyoona. Sawa? Kwa hiyo unaendelea kufanya jitihada.
Dokta, nafahamu fika kabisa kwamba rafiki yangu anapoteza pesa nyingi sana. Kama alivyo analipa madawa na vitu vingine. Wewe unaujua ukweli. Nahitaji kufahamu mgonjwa atapona au la.
Wewe.
Take care.
Dokta, kwani alikuwa anakuuliza nini yule?
Alikuwa ananiuliza kuhusu madawa kwamba yatatosha ama vipi.
Hakuna tatizo?
Hamna tatizo kabisa.
Haya.
Dawa utakuwa unatumia kwa ajili ya kuogea, kwa sababu kwa ajili ya bakteria. Sawa?
Dokta, hali yangu unaionaje?
Ndio. Hali yako mimi naona inaendelea vizuri kwa sababu angalia tulipotoka mpaka tulipofikia sasa, kwamba ulikuwa huwezi hata kupiga hatua, lakini ulipofikia sasa ni pazuri.
Dokta, usinipe moyo, naogopa naweza kuwa kilema.
Hapana. Emi, nitahakikisha kwamba utapona. Sawa?
Haya.
Sasa hivi mimi ni sasa sina mke, kwa sababu siwezi kuishi na mke kilema. Umenielewa? Kilichobaki ni wewe kuja tu kwangu uishi na mimi. Mke wangu nayemtambua ni wewe. Bado siku chache sana nataka uje ndani kabisa uishi na mimi. Joel, unamuonaje huyu? Kama gari nishakununulia.
Kweli kabisa.
Nini kingine mama unataka? Unakula nini?
Habari yako?
Nashukuru Mungu. Safi.
Salama.
Sawa.
Samani, gari yangu imeniishia mafuta.
Bila samani. Ndio.
Maeneo ya karibu kuna sheli.
Sheli. Sheli iko kule chini kabisa.
Okay. Unaweza ukanipa msaada wa kunifuatia mafuta?
Hamna shida. Hamna shida.
Nilikuwa nahitaji lita 20. Unaweza ukaniazima dumu lako? Asante.
Ah, sawa, sawa, shukrani.
Sasa kwa nini hukuniambia mapema? Hapana Jose, unakosea. Ni lazima utambue kwamba mimi ndiye niliyekuagiza. Ah, okay, tutaongea baadaye. Fuatilia lile gari tu mara. Haya. Ewe ongea na yule nani Juma.
Nishamaliza.
Okay.
Asante.
Hivi uliniambia unaitwa nani?
Mzozo.
Okay. Mzozo, una elimu gani?
Darasa 7.
Kwa nini hukujiendeleza?
Ilikuwa ngumu sana.
La saba ni ngumu sana kupata kazi. Ila mimi nitakupa kazi.
Sawa.
Geti liko wazi.
Ah, sawa, nashukuru sana.
Halo dokta. Fanya haraka njoo, we hata kama taxi chukua. Tunakusubiri masaa yote wewe. Tuko Guangzhou hapa njoo.
Ah, dokta vipi?
Salama. Dokta karibu. Sasa sijui unatumia nini? Kuna ng'ombe, nyama ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kuku. Chakula nini?
Niko vizuri.
Okay. Basi hata bia. Sasa kikubwa nilichokuitia hapa dokta, nataka nijue kwa nini ulinidanganya.
Mimi sijamdanganya kitu chochote. Kwa sababu nimefanya jitihada nyingi sana kumtibia mke wako. Nitakudanganya kitu gani? Ambapo mimi nilikuwa naonesha ushirikiano mkubwa.
Kwa nini hukuniambia tangu mwanzo kwamba mke wangu hatapona?
Ningekwambia kitu chochote tofauti na maelezo ya kwamba mke wako atapona, hivi ningeongea tofauti? Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya jitihada za kusaidia.
Hivi unajua ni kiasi gani nimetumia gharama nyingi? Alafu unaongea kirahisi rahisi tu. Hivi Joel, anajua nimetumia pesa nyingi kiasi gani huko? Unakuja kuongea ukweli mwishoni kwamba mke wangu hatapona. Nimeshatumia pesa nyingi kwa ajili ya ujinga wako wewe. Nakuuliza hivi, yule mwanamke ulikuwa unamtaka, si ndio?
Maanake
Ah, ulikuwa unamtaka mke wangu. Unaongea kiurahisi rahisi.
Yaani tumepoteza hela kibao. Wewe unafikiria mimi ningeongea jinsi? Ningeongea kitu.
Usiongee hivyo dokta. Mimi nimetumia gharama nyingi ili mke wangu apone, alafu leo hii unakuja kuongea ukweli mwishoni. Siku zote ulikuwa wapi kusema kwamba mke wangu hawezi kupona tena? Mpaka umemaliza hela zangu, si ndio? Sinaongea na wewe dokta. Sinaongea na wewe.
Sasa ndio.
Unajua ni gharama kiasi gani nimetumia mimi?
Nafahamu kwamba umetumia gharama.
Unajua ni gharama kiasi gani nimetumia?
Sikiliza nikwambie kitu.
Unajua ni gharama kiasi gani nimetumia mimi? Subiri kwanza, kwa nini kusema ukweli? Nikushuti. Nakuuliza nikushuti. Nikushuti. Unajua ni pesa kiasi gani nimetumia? Nakuuliza nikushuti. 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 Nikushuti.
Samahani.
Nitakuua mimi.
Babe, usiwe kurudi basi.
Umesemaje?
Nakwambia usiwe kurudi mume wangu.
Rudia tena, nani bebi wako?
Wewe hapo mume wangu.
Mimi sio mume wako. Una habari kwamba miguu yako inakaribia kukatwa? Au daktari hajakwambia? Mimi wewe sio mke wangu tena.
Mume wangu usiseme hivi.
Usiniite mume wako. Wewe ni sasa na mfu aliye hai. Usilie hapa. Mzozo.
Naam.
Unajua kutumia bunduki? Kwa nini umeshtuka? Mimi ni mfanyabiashara mkubwa hapa mjini. Nasafiri Naenda nchi mbalimbali. Kwa hiyo natakiwa niwe na bodyguard wa kunilinda. Mimi nina mali nyingi. Alafu mbona ni rahisi tu Mzozo. Nakupa muda wa kufikiria. Ukishakuwa tayari utaniambia. Unaweza ukaenda. Saba
Ni
ni ngumu sana kupata kazi. Ila mimi nitakupa kazi.
ngumu sana kupata kazi.
Hii lipa bajaji, alafu rudi, ila chenchi baki nayo, ila chenchi baki nayo. Nimekukuta pale ukiwa na toroli, umelala. Ulikuwa na mawazo sana, ulikuwa na mawazo sana. Ile ni kazi yako, ile ni kazi yako. Una mke, una mke. Mzozo, Mzozo.
Naam. Naam.
Unajua kutumia bunduki? Unajua kutumia bunduki?